Meza magazeti tumeamka salama kabisa. Mbele yako ni Betha Mswaga binti Kigori, mlimbweni wa Manara TV, lakini hapa niko na wakunga hawa, Abduli Mshindo Mkenge, Mkunga na Yusuf Joel Zungu. Mmeamkaje?
Tuko fresh.
Salama?
Fresh kabisa.
Mbona kama nyuso zenu za uchovu uchovu, hamna lile shangwe nilolizoea?
Shangwe lipi sasa?
Mwili kidogo uchangamke changamke, bado asubuhi.
Unajua tuko ndani ya mfungo.
Lazima ndani ya mfungo, lakini hutakiwi kunyong'onyea sana.
Watu hawajanyong'onyea.
Mimi sijazoea hivyo.
Umezoea watu wakija hapo wacheze nini?
Sawa, kama mpo salama basi ni jambo la heri hilo. Kwenye upande wa meza magazeti na magazeti manne kama ilivyo kawaida, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti la Mwanasport. Kwenye yaliyomo kunani?
Kwenye yaliyomo kwa siku ya leo katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na habari inayosema kuzaliana tishio la ukuaji wa uchumi. Habari picha, unaona Watanzania wengi wamekuwa wamejikusanya sehemu moja. Je, ni tishio gani hilo? Tutaenda kufahamu kwa undani zaidi.
Yaliyomo kwenye gazeti langu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gereza la Keko Dar kuhamishwa.
La Keko kuhamishwa.
Kuhamishwa.
Nipashe anasema upasuaji wa ukoo wa mtoto asiyemeza chakula ndani ya miaka 6. Lakini Mwanasport anasema haya sasa ni nini tutakuja kukipitia hapa. Habari kuu inasemaje?
Habari kuu katika gazeti la Mwananchi ni pamoja na kuzaliana tishio la ukuaji wa uchumi kama nilivyozungumza hapo awali kwenye yaliyomo, na ninukuu kidogo inasema kwamba takwimu zaonesha yafanyika maboresho ya uchumi waweza kupaa, idadi ya wanaoishi katika lindi la umaskini yaongezeka, Benki ya Dunia yatoa ushauri. Na nukuu hapa, serikali inahitaji kuendelea kuboresha afua za maisha ya watoto pamoja na kupunguza viwango vya udumavu ili kuwapa wazazi imani ya kuzaa watoto wachache.
Yaani watoto.
Ujue tukisema kila kitu tutapotea.
Kwa maana ipi Mkenge?
Siku hizi kila ambacho kipo na mtafiti katoka anaibuka na mchongo wake.
Jana unajua Mkenge, Benki ya Dunia ilitoa taarifa ama ripoti ya 20 ya ukuaji wa uchumi Tanzania. Na ukuaji wa uchumi unaonyesha kwamba Tanzania ukuaji unaongezeka, lakini kumekuwa na tishio au ongezeko la idadi kubwa ya watu. Na wakatoa tathmini yao kwamba kila baada ya miaka 23 idadi inaongezeka, na kusema kwamba ifikapo mwaka 2050 Watanzania tutakuwa tumefikia milioni 143.
Hivi sisi tuko wengi kwa zidi wa Nigeria.
Mkenge, hapo tunazungumzia Tanzania, hatuzungumzii Nigeria, tunazungumzia uchumi.
Tanzania.
Na hii taarifa imetolewa na Benki ya Dunia.
Yaani mimi sikatai, concept yangu ni moja. Issue ya kupata mtoto ni miongoni mwa issue ambazo ni very sensitive hapa. Na ndio maana kuna watu wanajaribu kuhangaika huku na kule kutafuta watoto. Hivi mtu ambaye anapambana kutafuta mtoto, aidha mwanaume au mwanamke, afu anakutana gazeti limeandikaje?
Imeandika kuzaliana tishio la ukuaji wa uchumi.
Hebu vaa hivyo viatu.
Yaani hapo mimi hapo nicho Mkenge.
Viatu
Nadhani huyu aliyefanya tafiti hajamaanisha hivyo.
Sio ile ni Benki ya Dunia.
Yaani Benki ya Dunia. Sasa Mkenge, unakuta mtu tayari ana watoto, unakuta ana watoto watatu, lakini hapo hapo anaongeza tena watatu, wanakuwa 6.
Unajua hata hilo swala Profesa Kitila Mkumbo,
Kwani hata watu, hebu tufanye watoto.
Uone ni ongezeko kubwa. Alafu hali yenyewe ya maisha sasa hivi ni ngumu.
Sasa ugumu wako wa maisha, hali zimetofautiana dada. Sasa unakuta mtu mwingine, yani vitu vyake vinaenda tu.
naomba nimalize
Shanaweka tu watoto.
na takwimu inaonyesha kwamba mwaka 2020 wakati uviko unaingia, takribani wimbi la umaskini kwa Tanzania iliongezeka kwa watu milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3, lakini mwaka 2018 ilikuwa ni milioni 14, lakini mpaka kufika mwaka 2020 ikaongezeka kwa watu milioni 17 ambao wanaishi katika hali ya umaskini Tanzania.
Umeona sasa Mkenge, wimbi la umaskini ni kubwa.
Shida sio kuzaliana, shida ni kwamba hata profesa alizungumza Kitila Mkumbo kwamba kuna kitu kinaitwa uzazi wa mpango.
Uzazi wa mpango.
Hivi Mkenge, unakuwa vipi unazaa watoto 10 ili hali wewe ukiangalia maisha yako ni kulea watoto watatu, unaenda kuzaa wa nini?
Kipato chako watoto watatu au wawili.
Unafurahisha nani?
Unakuja kuwatesa duniani hapa.
Konga ashindwe na tembo ashindwe na mkonga wake. Subiri kwanza, tusiharakishe kuondoka.
Mimi sijaondoka bado.
Tusiharakishe kuondoka hapo.
Kuondoka.
Ngoja niwaambie kitu. Mnaoja, lakini pia tunasema wengi wape, lakini wachache wasikilizwe.
Wasikilizwe.
Sikatai. Wako watu wamesema labda kwa nini labda huyu anakuwa kila mke wake apumui ti chuma, lakini wako watu ambao yani wanajiweza, kwa sababu ikishafika ile style ambayo utaenda kwa babako mdogo atakupa ada, hapo ndo pazito. Lakini unakuta mtu bwana, nyinyi mmezaliwa nyumbani 10, alafu yani fresh asubuhi kinatoka fresh, mchana
Hasa hapo unazungumzia yani kundi lenye watu wachache, lakini kundi lenye watu wengi ukiangalia hali zao ni ngumu, kama alivyosema takwimu za umaskini zilivyozidi kuongezeka.
Ora. Of course.
na nasubiri hivi.
Kwani tukiangalia mitaani kuna watoto wangapi?
Unajua style ya maskini ni nini?
Sasa ndio sisi tunaifahamu style ya maskini.
Ndio maana wakasema angalizo, tunaifahamu, ndio
Mnajua style ya maskini ni nini?
Tunaijua.
maana wametoa angalizo, jamani, uchumi unayumba.
Lakini sasa imekuwa tishio la ukuaji wa uchumi kaka.
Ukiangalia watoto wangapi wako mitaani sasa hivi,
Wengi sana.
Ni bwana, au watu wa uchumi muda mwingine watu wa uchumi wanivuruga kabisa.
hawaendi shule, hela hakuna. Wewe unakuvuruga wapi Mkenge?
Kwa sababu je, inapozungumzwa watu wa uchumi kama wanatoa hela mfukoni mwao na kuletea wewe bless, achukua pa.
Of course hii ni Benki ya Dunia huyo inatoa mikopo kwa Tanzania. Kuna muda wago wa Tanzania na kukopa.
Subiri, hivi Tanzania kwa mfano kama imechukua mkopo trilioni 4, wewe unapata shilingi ngapi? Inakufikia wewe kabisa mkononi kwako.
Hainifikia lakini inafikia kwenye inafikia kwenye maendeleo tu.
Kwa hiyo Mkenge, kwa upande wako wewe idadi ya watoto kama wangapi? Wewe kama baba una watoto wawili sasa hivi, kwa wewe hapo.
Mimi nikiwa na uwezo hata 10.
Umeona akiwa basi tunapata.
Aha, ukiwa una uwezo
Ndio kinachozungumzwa huko.
Bwana waache kututisha bwana. Ndugu zangu, wewe kama unaweza weza. Tuache bwana, fyatua.
fyatua tu.
Kwani wewe hujui kuelewa kila mtu ana riziki yake.
Sawa Mkenge, mimi mwisho kwangu watatu tu,
Tusifanye maisha kwa magumu bwana.
Kwa sababu ndio uwezo wako utakuwa umeishia hapo.
ndio uwezo wangu umeishia hapo.
Mimi hata mmoja inatosha. Sababu siwezi kuleta mtu hapo nikaja kumtesa duniani. Ukuaji uchumi wenyewe sina, kuja kuleta watoto 10 wa nini?
Nipashe Mwanga wa Jamii wanasema upasuaji wa okoa mtoto asiyemeza chakula miaka 6.
Alikuwa anaishi vipi mtoto?
Huyu mtoto bwana
Au chakula alikuwa anapitishwa kwenye mipira?
kwenye mipira. Sasa unaambiwa jopo la wataalamu hospitali ya taifa Muhimbili lililomfanyia upasuaji wa njia ya matundu madogo mtoto aliyekuwa na tatizo la kumeza chakula ndani ya miaka 6. Ehe, sehemu ya koo wakati wa upasuaji huo. Habari picha kama unavyoiona hii hapa.
Mkenge, unajua tulizungumza kama wiki kadhaa zilizopita, tulikuwa tunazungumza na profesa, nikamuuliza kuhusiana na hiyo teknolojia ya upasuaji wa kutumia matundu madogo, kwa maana kwamba wanaingiza kifaa maalum kama ni kamera ile, wanaingiza mle ndani, inaenda mpaka inanasa kile kilichomo mle ndani.
Ni
Tumeona tumekuwa tukishuhudia matukio kadhaa, juzi walikuwa wametoa pini, mara sijui boti imefanyeje. Kwa hiyo nikamuuliza profesa kwamba hii teknolojia imerahisisha vipi ufanyaji wa upasuaji ukilinganisha na awali mpaka mtu mchane zamani kwa mfano ilikuwa zamani mtoto huyu hajachana koo.
mpaka umchane. Hapa amechana koo tayari. Yaani nasema angekuwa amechana koo.
Angekuwa amechana koo, yani maana yake sio angekuwa anatembea na jeraha kubwa. Lakini hiyo teknolojia imekuja kurahisisha kwa mujibu wa Profesa Mohamed Janabi kwamba imekuja kurahisisha, yani awali alikuwa mtoboa mtu yani mpaka process kwa ndefu, lakini sasa hivi wanaingiza hicho kifaa ambacho sasa kinatumia matundu maalum wanatoa. Kwa hiyo nadhani imeturahisishia hata kwa Watanzania, lakini isitupe ahueni kwamba tukawaruhusu watoto. Kwa mfano yule mtoto ambaye alitolewa pini ile vya kubania matangazo vile, hivi mtoto unakuwa vipi unamruhusu achezea vitu mpaka unamkuta na pini yani?
Ni uzembe wa mzazi.
Mtoto anakoa kumbe ana pini.
Kuna watoto watundu bwana.
Hata kama mkenge, lakini mtoto anafanya kazi gani sasa? Mama huko nyumbani 24 hours.
Sasa muda wote ukae mtazame mtoto.
Sasa kazi yako nini nyumbani?
Tuwe tu makini.
Kwa muda wote mtazame mtoto.
Sio muda wote. Kuwa makini mtoto unamchunguza vitu anavyochezea.
Tuwe makini tu tunapokuwa na watoto wadogo. Yaani tuwe makini kuanzia kwenye nyumba zetu mpaka kwenye usimamizi wa watoto.
Ujue hapa shida moja. Nyinyi mnazungumza. Amna hata wapata mimba hata kwa bahati mbaya. Wewe hujai kumpa mimba mwanamke hata kwa bahati mbaya, na wewe hujai kunasa hata kwa bahati mbaya.
Kama ninayo sasa hivi.
Lakini tuna experience mkenge ya maisha, tuna experience ya maisha kila siku.
Unaitoa wapi? Unaona, una usiniambie experience hii katika jambo la wewe sio mzazi, hiyo niulize mimi.
Basi tuambie na hapo nani anaumia ukikuta mtoto anaumiza kama mzazi, hebu
Tuambie kama mzazi. Hebu zungumza kama mzazi.
Watoto watundu.
zungumza. Mtoto.
Sawa, sikatai. Tunapaswa kuwa na tahadhari na watoto wetu.
Of course ndio kitu kikubwa hicho.
Lakini pia watoto wenyewe nao pia watundu.
Watundu.
Weka viboko.
Huwezi muda wote ukakaa unamwangalia mtoto.
Majukumu mengine atafanya nani?
Muda wote hivi.
Sijamaanisha hivyo. Mimi kwa mfano mtoto huko ameruka ruka, unaona kitu ameweka mdomoni. Why? Nini hichi? Toa, unakuta na toa.
Unakuta wengine wanachezea tu simu, mtoto anakula kitu, mama anachezea tu simu pale.
Hata sisi simu umeona? Alafu unajuta mzazi.
Mimi nishashuhudia. Yaani unakuta mama yuko nyumbani, mtoto anacheza hapa, makorokoro yako mengi, mtoto anaingiza mpaka hela mdomoni, mama yeye yuko busy na simu tu.
Wanakuja kushtuka kila siku, mbona anakohoa kila siku?
Baadaye mtoto anakohoa nini nini, umeshachelewa, mtoto anaanza kufanyiwa maupasuaji tena, gharama nyingine unaingia.
Mbona anakohoa nini nini? Of course yeah. Na upasuaji wa matundu nimuuliza profesa akasema ni gharama lakini sio kihivyo.
Mkenge bwana, unanifurahisha. Wewe kipi ambacho kinakufanya unaguna?
Nyinyi mimi na mimi wenyewe naona mimi napiga porojo tu hapa.
Eti kwa sababu sisi sina kazi.
Hatupigi porojo Mkenge, mimi nishawahi kulea.
Umemlea nani?
Mimi pia nishawahi kulea.
Nimewahi kulea Mkenge, mimi nimewahi kulea mtoto wa dada yangu.
Kaona jinsi ambavyo nani.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaishi navyo kwenye jamii.
Of course. Usikubali eti mtoto ni mtundu, mtoto mleavyo.
Ndivyo kuavyo. Habari Leo unatuambia nini?
Sasa kama Global ni mtundu, shauri yako.
Gereza la Keko da kuhamishwa. Unajua sababu nini?
Kwanza nahamishiwa wapi? Kabla ya sababu.
Nje ya mji.
Mji gani wapi yani?
Tayari pale kumeshakuwa na mwingiliano wa watu.
Watu wengi.
Hiyo nakubali.
Keko hapo.
Keko. Mara ukaingia, mara katoka, mara nani, baadhi ya wafungwa ambao wanaelekea mwishoni mwa vifungo vyao wakienda dukani na kukutana na watu,
Huyu katoka.
Okay.
katazama kwa namu hii sio.
Yaani kama vile unaona kama mfungwa anakosa ile haki yake au?
Mfungwa anapokuwa gerezani ama hata mahabusu, kule ni sehemu ya mafunzo, na ndio maana Zanzibar gereza lao ndio chuo cha mafunzo, sio gereza, chuo cha mafunzo.
Sio gereza. Ni chuo cha mafunzo. Unaenda kujifunza ulipokosea.
Unaweza kujifunza ulipokosea.
Unaenda kujifunza ulipokosea, yaani unataka
Sasa mnapoweka karibu na mazingira ya watu,
Kana nchi ya
ni rahisi hata la mfungwa kutoka kwenda kujichanganya na watu,
Na watu na
raia
nyinyi mkashindwa kumfahamu,
usiweze kumfahamu
au akafanya hata uhalifu.
sio umeelewa? Lakini unapomweka mbali na makazi ya watu, yaani utamfanya afikirie kama alikuwa anafikiria mara tatu, anafikiria mara 10 hata mara 20, kutoka eneo aliloko kwenda maeneo mengine, kwenda kujichanganya na watu.
Yeah.
Kwa mzigo unatakiwa utoke Dar es Salaam, utakuwepo Dar es Salaam hapa pale Keko, lakini utakuwa nje ya mji.
nje ya mji.
Kama Segerea, umeona Segerea? Sio mchezo.
Usigerea.
Ushakwenda gerezani?
Ile noma ile.
Nilishapita.
Noma ile.
Sio ulishapita, ushawahi kwenda?
Sasa kwani naweza kufanya nini? Nishapita, nani nifanye? Kwani nishatumiwa kaka? Nilishapita nikaona jinsi ilivyo. Niende kufanya nini? Betha ushaenda?
Hapana, nilipita.
Sasa wewe ushaenda kufanya nini?
Sasa ndio maana kama nyinyi watoto, ina maana hata ndugu zenu ambao wameshikiliwa kule mahabusu labda.
Mimi hapana, sijawahi kupata ndugu ambaye ameshikiliwa.
Mimi sina. Tupe experience ilikuwa vipi ambayo ushawahi kupita kule kuna nini?
Sio mchezo. Kwani unajua jela kwanza palivyo? Chini kule kuna mawe. Unajua mawe kwa sababu gani? Ili msichimbe labda kutokea upande wa pili.
Okay. Wale wafungwa watundu.
Na jela kuamka saa 11 kulala saa 9. Hiyo saa 9 jioni uwe na usingizi, usiwe na usingizi.
Usiwe na
Kabaselo.
Mkenge, umezungumza kwamba moja ya sababu ni pamoja na kujichanganya. Hivi umezungumzia kwamba wanapokuwa wanaelekea kumaliza muda wao, wanaruhusiwa kujichanganya na watu wengine wa maeneo pale pale, yani pale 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 gerezani.
Ano, kuna taratibu zao ambazo wao huwa wanazifuata. Labda au umeona wafungwa labda unawaona wanakuja labda wanakata miti sehemu na nini, wale wanakaribia kumaliza adhabu zao.
Wale. Okay.
Kwa sababu tu tumekaa naye karibia miaka 10, labda kama miezi 3, unachukua bwana, kuna kazi ngumu, twende. Nao wanamisi kutoka nje ujue.
Of course.
Kwa sababu jua kuna mtu mwingine akitoka nje, bwana mimi siwezi kumtaja jina. Kuna rafiki yangu alishikiliwa aliko mwezi wa 10, mwezi wa 10 katoka juzi
Mwaka gani?
Kapelekwa Segerea.
Mwaka jana?
2023, ametoka, amekamatwa 2023, katoka juzi 2024. Anaambia Mkenge, maji baridi nimekunywa jana nilipotoka pale Kisutu.
Wewe.
No?
Unaweza ukacheka lakini ndio uhalisia. Maji baridi huko unapata wapi wewe?
Sasa gereza lipi itakuwa maji baridi? Mpo wafungwa, watawapa wafungwa wangapi?
Hiyo anakunywa wakunga maji baridi.
Wale wasimamizi wao wanaitwaje? Wasimamizi wa wafungwa.
Manyapara au?
Ndio Manyampala.
Unataka kusema kitu gani?
Segerea kaka.
Unataka kusema kitu gani?
Segelea.
Lilikuwa ni Habari Leo. Kwenye upande wa michezo na burudani tuna gazeti la Mwanasport, picha kubwa ni Simba na Yanga. Halafu anasema haya sasa.
Angalia sasa.
Ona sasa.
Hayawi hayawi.
Angalia sasa.
Analia huyo. Hiyo ndio habari kubwa iliyosheheni katika upande wa michezo na burudani. Kabla ya kuanza kuchambua, kwanza twende kwenye michapo au maneno ya mkunga. Kwenye maneno ya mkunga na michapo ya mkunga tunalo hili hapa Mkenge.
Ndugu yangu Ali,
Haya sasa.
Yanga Mamelodi kitu gani? Hatuwaogopi.
ndugu yangu Ali,
Simba tulikuwa tunawataka Petro, lakini Ahly tunawaweza.
Sema Mkenge.
ndugu yangu Ali Shabani Kamwe Mshana.
Tupe maneno. Kamwe mshana.
Yote ya majina ya Kamwe.
Wiki ni majina yake Ali Shabani Kamwe Mshana.
Alafu usipende kumtaja mtu majina yake yote.
Kuna shida gani?
Kuna shida gani?
Sio vizuri sana. Sio vizuri sana. Tuendelee.
Unamwona mama yako
Mama yangu, yaani unajua maisha mengine ni personal.
Betha, ama kizuri kuzungumza na unakuwa na evidence kwamba bana kuna 1 2 3.
Evidence,
Ukisema sio vizuri hata mtazamaji sio kuelewa yani.
yani evidence fanya kwa majina matatu.
Abdullah Mshindo Mkenge.
Sasa unataja mpaka ya ukoo, yani ina maana gani?
Mshindo, wewe unaitwa Mshindo? Si Mshindo si la ukoo au?
Ndio nakwambia hivi. Yaani mtu, unajua kuna mtu mwingine sio lazima utaje vitu vyake vyote, yani vitu vya familia usiweke public vyote.
Bado basi hujanishawishi.
Yaani wewe ishia Abdullah Mshindo Mkenge basi.
Hivi majina yako yote mangapi Mkenge?
Sasa 1 2 3 4.
Sawa.
Haiwezekani, haiwezi kuwa sawa. Tuendelee Mkenge.
unaitetea hoja yako. Wewe mtambue kama unavyomtambua, lakini mimi namtambua kama rafiki yangu.
Na mimi namtambua kama msemaji.
Wa msemaji wako? Msemaji wa nini?
Msemaji wa Yanga, lakini pia ni rafiki yangu.
Rafiki yako. Usiwe mnafiki, mnyosha maelezo. Unamtambua moja kama msemaji wa Yanga, kingine
Msemaji wa Yanga namba 2 kama rafiki yangu.
Namba 3.
Wewe kama rafiki yako.
Rafiki yangu.
Mimi na nani rafiki yako kama?
Unajua kuna urafiki wa kuzidiana. Wewe kama umenizidi kwenye urafiki, umenizidi sana. Kwa sababu
Si useme hapo, unyoshe maelezo pale kwenye kamera watu wasikie.
maelezo gani? Wewe unajua maelezo gani?
We mtoto we mtoto we mtoto
Nini? Ali Kamwe.
we mtoto.
Mkenge anajaribu kunifanya mimi nianze kuongea vitu ambavyo sivyo, lakini Kamwe ni rafiki yangu, lakini pia namtambua kama msemaji wa timu kubwa hapa Tanzania.
Rafiki yako mnaongea gani?
Tunaongea nini? Mkenge. Wewe bwana ni rafiki yangu, lakini huyu ni rafiki yangu.
Wewe mdogo wangu, wewe huwezi kuwa rafiki yangu.
Basi Kamwe ni rafiki yangu.
Hebu niambie basi mnaongea nini?
Tunaongea mambo mengi sana. Kama akinishauri kama rafiki yake mambo ya maisha, kama rafiki yake mambo ya maisha.
Anakushauri kama rafiki yake. Mara mwisho mliongea nini?
Mara ya mwisho nafikiri ni juzi tu hapa.
Juzi.
Mbona mada ya Kamwe unataka iwe ndefu kwa nini?
Turudi kwenye michapo na maneno ya mkunga.
Ewa.
Ndugu yangu Ali Shabani Kamwe Mshana.
Ndio. Sasa uko kwa nini? Yaani wewe sema tu Ali Shabani Kamwe.
Inakuuma kwani inakuuma eh?
Mshana.
Sio la kuniuma. Yaani unatajaje majina ya mtu yote manne? Yaani wewe ishi Ali
Kama
Kamwe.
wasema kama inawauma semeni.
Inatuuma tajiri.
Haituumi. Na nili.
Tulia kwanza.
Ehe.
Makundi hayo.
Ndugu yangu yeye alisema yoyote yule wanamtaka, ikiwezekana hata huyu Mamelodi. Mamelodi watadondoka hapa.
Wamedondoka kweli?
Na Mamelodi hawana nyumbani wala ugenini.
Yani wanapiga home and away.
Hakuna kuweka pote.
Lakini mimi kitu pekee ninachoamini, Yanga wanaweza kuwafunga Mamelodi, lakini Mamelodi watawatoa Yanga.
Nini kinakuaminisha?
Of course kwa maana kimpira Yanga pale akipiga full house katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lolote linaweza kutokea kwa sababu wana hiyo quality na wana hiyo timu na tayari wameshatuonyesha, kwa sababu msimu uliopita walicheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo timu ipo ya kuifunga Mamelodi, lakini timu ya kuitoa Mamelodi, hiyo timu
Hao Yanga hao.
Haipo.
mimi ndo sioni,
Naona.
Na mimi pia.
kwa sababu Yanga wangeweza kuwatoa Mamelodi mechi labda ingekuwa ni
Moja.
wale watu je, mechi za kujiuliza ni watu wabaya sana.
Mechi za
Kujiuliza. Yaani mnacheza leo, baada ya siku 5 mnacheza tena.
Lakini Mkenge, ukiwatazama Mamelodi ni timu ya namna gani?
Ndio mchezo wa marudiano.
Kwa sababu tumeona ni timu yenye quality ya wachezaji, lakini pia ni investment yao ni kubwa.
Ngoja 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 nikusaidie. Mamelodi kwa sasa hivi Afrika haiko klabu yoyote inayotamani kukutana nayo. Haiko.
Sasa unasemaje ni kwamba
Hata Al Ahly wenyewe.
Haipo.
Yanga inaweza kuifunga Mamelodi ukiangalia kwenye uwekezaji wake tu South Africa?
Sasa unadhani kwa nini nasema hivyo Yanga inaweza kuifunga Mamelodi? Sasa unajua ngoma zinaanza kwa Mkapa.
Ndiyo najua inaanzia kwa Nyekalai, lakini wale jamaa sawa kuwatabiri
Mcheza kwa utuzwa. Mcheza kwa utuzwa. Sasa mkishatoka hapo ndo mnaingia. Maana kule wana viwanja vingi. Labda wana Moses Madiba, Soccer City.
Wamewekeza sana South Africa.
Kwa wataona banya hao tufunga mbili, tuwapeleke Soccer City. Na Mamelodi bwana hawana hiana. Mechi kwao ikiwa mechi kweli hawataki kiingilio cha mtu.
Masandawana.
Kiingilio chako hawataki. Hawataki.
Wanakuambia tu njoo.
Kwa vipi?
So mchezo.
Hapo kuna mechi kweli, lakini tuangalie pia upande wa pili wa Simba. Mimi naamini kama Simba wangekuwa na timu ambayo Yanga wanayo sasa hivi, walikuwa na asilimia 70, 80 mpaka 90 ya kuwatoa Al Ahly. Lakini kwangu nikitazama Simba naona wana struggle, hata Al Ahly wenyewe pia nao wana struggle.
Kwa wamekutana watu wanasahau.
Wamekutana pale ni pipa na mfuniko, lakini bado Al Ahly anabaki kwa kama defending champion ambaye ndani ya misimu mitano ameshinda kombe mara 4.
Yeah.
Hiyo mara moja alikosa kapoteza finali. Ushaona? Kwa hiyo Simba kama ingekuwa na timu yake ile ambayo imeunga wachezaji wa maana wapo, tungeweza kuwa na kitu. Lakini kwa Simba hii ya Omar Jobe, Fred Koblani,
Pato pato.
Matumaini madogo sana.
kwa binafsi kwangu matumaini madogo.
Lakini tumeshaona mara nyingi sana ikipangwa na Ahly Mkenge. Yaani mara kadhaa tumeshaona hivi.
Wakubwa wenzao
Lakini hawajawahi kuvuka yani. Wakifika hapa yani kama mtu anapigwa teke, rudi nyuma.
mechi, sikiliza, mechi ya mwisho wa Simba na Al Ahly, Simba wametoka katika mashindano kutokana na kanuni. Sare 2-2, sare 1-1. Ni kanuni.
Ndiyo kanuni, lakini kwa nini hawavuki yani? Na ni kwa nini Ahly
Ndio.
Anakuwa kikwazo kukwamisha maendeleo ya
yani Ahly ndo anakuwa
Sasa hapo ni hao ni wapangaji.
Simba.
Hakuna mtu anaotoka na ratiba nyumbani kwake Simba apange na Al Ahly, hamna mtu huyo. Kinapigwa yani.
Kinapigwa. Na wanasema Ahly wakishafika katika hatua kama hizi wanabadilika kabisa.
Kinapigwa. Kabisa kabisa kabisa.
Wanakuwa wengine
Ali, yani wao wanaamini hapo ndo wanaenda kuanza mashindano.
No. Kwa hiyo kivumbi na jasho kiko pale pale.
Kama si ndo kataka Mamelodi.
Na niliona video nasema hata Mamelodi na aje amekuja.
Na wanasema uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anajibu maombi kwa yule amtakaye.
Taala. Maombi. Na anasikia unachokiongea.
Basi ndugu yangu aliomba,
Kapewa.
na wanasema ombeni,
Nanyi mtapewa.
mtapewa.
gongeni,
Bisheni mtafunguliwa.
mtafunguliwa. Basi
Wamefunguliwa.
Kwa Yanga wamefunguliwa.
Wamefunguliwa.
Haya.
Naam, yalikuwa ni
mbona umekuwa mnyonge?
Kaka somo chukua kifungu cha pili.
sawa, liwalo na liwe. Naam, nilikuwa na magazeti manne: gazeti la Mwanaspoti, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwananchi pamoja na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunao wadhamini ambao ni Dickson underscore fashion underscore worldwide ambaye anafanya kazi kubwa kweli kweli ya kuhakikisha kwamba binti Kigori na kuwa na muonekano mzuri ndani ya meza magazeti. Wadhamini wengine Mkenge.
Clear Optics.
GSM ndo engineer team.
Huwa chini upige mstari.
Yani ndo engineer.
Ndio engineer.
Deal done.
Kaka, huwezi kuandika GSM afu kainaelea, lazima uifunge chini tap.
Inaelelea, lazima ukazie pa. Sawa, mimi ni washukuru
Au tukiandika GSM kama tumeandika Yusuf.
kwa niaba ya wote walioshiriki meza ya magazeti, nasema asante sana, lakini kubwa zaidi Abdul Mkenge, acha kutaja majina ya watu yote. Asubuhi njema.
Kumekucha.
Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini.